Ibadallah, Allah akituwafikisha, tumeonelea kwa kuwa mbele yetu kuna mwezi ambao sisi tunauheshimu sana, mwezi wa Ramadhani. Basi inakuwa vyema tukaelezana faida za mwezi wa Ramadhani, watu jinsi gani ambavyo wanatakiwa waziandae funga zao, ikiwezekana waielewe na waijue hiyo funga yenyewe. Ndugu zangu katika imani, yawezekana mtu akakufuata akakuuliza, unafunga mwezi wa Ramadhani, Ramadhani ni kitu gani? Basi leo upate majibu ya kumjibu kwa hii hotuba ambayo tutaieleza. Ikiwa mtu atakufuata akakuuliza neno Ramadhani ni neno ambalo lina maana gani, utamjibu ifuatavyo. Utamwambia asili ya neno Ramadhani limetokana na fi'li ramadha yarmidu rabbu min babi daraba yadribu darbu, wasummiya Ramadhan, na imeitwa Ramadhan liannahu yarmidu dhunuba, bimaana yuhrikuha wa yudhibuha lima yaqau fihi min kathrati libadat. Wanawachuoni wanatufasiria neno Ramadhan, wanasema limeitwa neno Ramadhan, asili yake ni neno ambalo linayaunguza na kuyachoma choma moto madhambi kwa sababu ya ibada ambazo zinafanyika ndani ya mwezi wa Ramadhan. Kwa hiyo mwezi wa Ramadhan ni mwezi ambao tunakwenda kuyachoma madhambi yote yaliyopita, na ndio maana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, moja ya kauli zake alisema, man sama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, yule ambaye ameifunga Ramadhani kwa imani iliyokuwa kamili, wahtisaban, lakini akaambatanisha na matarajio ya kulipwa thawabu kwa Allah tabaraka wa taala, anasamehewa madhambi yaliyopita. Tunarudi pale pale, wasummiya Ramadhan, imeitwa Ramadhan kwa malengo kwamba yarmidu dhunuba, inayachoma choma madhambi. Mwezi huu ni mwezi wa kuyaunguza madhambi. Allah tabaraka wa taala, moja ya mambo ambayo anayafanya ndani ya mwezi wa Ramadhani kwa kauli ya Bwana Mtume, ikiingia Ramadhani mashayatini wote wanafungwa. Kinachobaki kwako wewe, unabaki wewe na nafsi yako pamoja na dunia, kwa sababu mwanadamu kitu ambacho kinamfanya azongwe na matatizo, aangamie, anasumbuliwa na maadui wa aina tatu. Adui wa kwanza ni nafsi yake, adui wa pili ni dunia, adui wa tatu ni shaitani. Huyu adui memba kuliko wote anafungwa ndani ya mwezi wa Ramadhani. Ukimwona